Tunasema mwenye maamuzi ya mwisho ni waumini wenyewe. Kama waoane, haya waoane. Hata nyau waoane na nyau mwenziwe dume.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, kama kawaida tunakusogezea taarifa, na siku ya leo bwana, tumepata bahati ya kukutana na mchungaji wetu, Mchungaji Hananja. Kazi yake kubwa yeye ni kutoa vile vitu ambavyo jamii lazima imsikilize, lakini siku ya leo alikuwa na sakata kubwa la kuweza kuhamasisha uchangiaji wa damu.
Wamewaacha tayari, hakuna kumcha Mungu hapo. Utasikia eti makanisa yanayofunga ndoa jinsia moja, hilo sio kanisa, huo ni ujinga ujue. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo huo ni uchafu, hiyo ni laana, hiyo ni balaa. Hivyo Mungu hapendezwi kabisa hiyo.
Lakini baadhi ya watu wanawalalamikia kwamba nyinyi wachungaji hamjasimamia maadili vizuri kuwaonya waumini wenu kuhusiana na haya mambo ambayo yanatokea.
Kwani sasa sisi ndio tumewahamasisha bwana? Wapi umeona mmeandika Biblia tumewahamasisha? Maandiko anayehubiri akawahamasisha. Siku zote tunawahubiri kuacha dhambi. Wenyewe hawataki, wamemwacha Mungu. Wanakuja kwenye nyumba za ibada sio kwa ajili ya ibada, kama makusanyiko tu ya kidini. Waangalia hata wanavyovaa wakati mwingine. Hata ukiwaambia vipi hawaelewi, wako ibadani. Wanavaa nguo kama wamesahau umri wao. Hawakubali. Hiki ni kizazi cha ukaidi. Wakati mwingine lawama ya mwisho wanatutupia sisi, kizazi cha ukaidi. Hawakubali kuonywa na mtu yoyote, wao ndio wajuaji. Hiki kizazi cha ukaidi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kusema tu, hatuwezi kuwapeleka mahabusu wala polisi. Tunasema kile ambacho mwenye kusikia na asikie. Na anaandika katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, asikie neno langu na kulifanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja. Yapo mafuriko ya uovu, anaandika Mfalme Daudi kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 4, mafuriko ya uovu yamenitia hofu. Uovu utakuwepo, lakini anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Huwezi kuzuia kunguru kudondoshea kinyesi, ila huwezi kumruhusu kujengea kiota. Sisi tunasema mwenye maamuzi ya mwisho ni waumini wenyewe. Kama waoane, haya waoane. Hata nyau waoane na nyau mwenziwe dume. Mimi bado nafuga kuku, nikimwona jogoo anajaribu kumpanda jogoo mwenzio ndio kisu kinamfuata. Ananiletea nuksi ujue. Atakula kisu tu. Homoni. Homoni toka madaktari wenu waongo, hakuna cha homoni wala nini. Mbona nyau hana homoni hizo wala mbuzi hana homoni? Mnaleta elimu kwenye mambo ya uumbaji. Mungu ndio aliyetuumba, anajua me na ke. Anatujua tangu mapema me na ke. Yaani mnataka kumfanya Mungu kakosea akamuongezea homoni. Mungu sio mwanadamu. Ni mazingira ya maisha, na tumeacha kusema na watoto wetu dhiki za maisha. Watu wavivu wameingia kwenye mambo ya kijinga. Hizo sio ndoa. Hiyo ni uchafu. Hakuna cha jinsia moja wala nini, ni uchafu. Unaweza kutamani vipi kifua cha mwanamume kina raha gani? Unitamani mwenye ndevu na raha gani? Wewe wote wagonjwa. Anayefanya mgonjwa na anayefanyiwa mgonjwa. Wewe unanitamani mimi hapa? Yaani kuna mwanamke anaweza akatamani matiti ya mwanamke mwezi yanatoka wapi? Sasa bonge la titi wapi? Wewe utamani ndevu zangu mimi uniimbia na melemeta, ndio mate yangu haya uyanyonye mate yangu machafu namna hii. Mate ya mwanamume ule juisi ya mate ya mwanamume kutokea wapi? Domo kama ile hata meno hamna wewe bwana, wewe vipi? Huo ni uchengeufu mkubwa, ni kuchanganyikiwa. Unakuta makanisa huko nje yanafunga ndoa jinsia, hilo sio kanisa. Na sisi njaa tunapokea misaada ya kijingajinga kwa ajili ya njaa na ujinga ujue. Ndio tunajitia laana. Hili ni janga la dunia. Afrika wanafutika vijana. Kizazi kitakuwa hakipo, wale wazalishaji ndio wanaolewa wao. Kwa hiyo tunafutika Afrika. Pole pole tutafutika. Wazalishaji wanaolewa. Mwenye sura kama hivi, kama nimelamba limao, uniimbia na melemeta kweli? Mwili mgumu una misuli namna wewe vipi? Wewe ni ukengeufu, kwa ni kumwacha Mungu, hiyo ni laana. Tunahitaji viongozi wa dini kusema na viongozi wa familia waseme kuanzia ngazi ya familia. Serikali iwalinde watoto wetu. Haiwezekani watu wakaanzisha taasisi zao na serikali ipo ujue. Usalama wa taifa upo. Sisi kazi yetu kulea, shule zifundishe elimu, serikali itulindie watoto wetu. Wa taasisi za ovyo ovyo swaga, fukuza kabisa. Ni heri tule mtama, ni heri tule nini miogo kuliko kuharibu kizazi chetu. Utapoteza watoto, utapoteza nguvu kazi. Sisi tumezaliwa, watoto wetu wa kiume pia wazae. Na wanawake wako wengi kuliko wanaume. Sasa wanaume wenyewe wanaolewa, sasa kazi gani? Si balaa lingine, kuna watu tena duniani. Yaani hakuna kitu maumivu duniani kama hicho. Kweli unaolewa, wewe umezaliwa na wewe zaa. Tunawahitaji vijana, nguvu kazi ya taifa.
Watu wanaofanya mambo haya hata nguvu hawana tayari. Mnapoteza nguvu kazi ya taifa, lakini mbinguni hawaendi. Agano la Kale niliwaambia kwenye mambo ya Walawi, kitabu cha usafi cha Wayahudi, dini ya Israeli, kwenye mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13, adhabu yao ilikuwa kifo, waliuawa. Lakini sisi hatuwezi kusema wauawe, tuseme nao watoke kwenye hilo janga. Serikali tulindie watoto wetu, viongozi wa dini tuseme nao bila kuficha, tuseme na watoto wetu shuleni, tuwakague watoto wetu, maisha yasonge mbele. Hili ni janga la kufuta Mwafrika duniani.
Kwa wazazi waendelee kuwakagua watoto wao.
Yes, wawakague kila wakati, wakague watoto wao, waseme na watoto wao, waseme pia ubaya wa hili jambo. Wenzetu wameandika kwenye maandiko Biblia kwa sababu wamesema nao. Kwa ni wakati wa kusema nao bila kung'ata maneno, bila kuficha maneno, kwamba ulawiti, hizo naita uchafu wa jinsia moja sio ndoa. Upuzi mtupu. Hatupaswi kufanya hivi. Ni dhambi. Umezaliwa mwanamume, tengeneza kizazi cha mwanamume. Shida yetu kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Hii kizazi cha leo legelege hiki. Anafuatwa na gari utafika kalani wa benki. Pepe pembe, kizazi legelege. Hakina hata mashavu ya kupuliza moto. Kina mashavu ya bigiji kizazi hiki. Hakiwezi hata kupuliza moto. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege. Tuwatengeneze watoto wetu wajifahamu kama wanaume. Ayubu anaandika, jitambue kama mwanamume. Strong mwanamume anayesimamia familia. Unaolewa unasimamia familia? Una akili wewe?
Okay, mchungaji, tupe neno moja bwana la mwisho kwa hiki ambacho unaweza kuongeza.
Fanyeni kazi vijana, fanyeni kazi, maisha bado yapo, mcheni Mungu. Acheni mambo ya ovyo ovyo haya, mcheni Mungu, fanyeni kazi. Na Mungu atawabariki. Niko na kijana wangu na rafiki yangu Godfrey hapa, mjomba, anafanya kazi, mjasiriamali. Hakuna hela ya bure, hakuna hela ya kuokota hapa, hakuna gari ya kuokota, kazi. Wewe ukifanya legelege ndio utabanchuliwa wewe. Sababu wewe uko legelege, watu watakubanchua wenye hela. Songa mbele, hakuna hapa mwana jike dume hapa au dume jike, hamna hapa. Fanya kazi, maisha haya ni kazi, mche Mungu, songa mbele, maisha bado yapo, pande ujana wote uzee, bado maisha yapo. Tafuteni mashamba, jifunzeni ujasiriamali, songa mbele, nchi ya amani, kila kitu kipo na kinawezekana. Tumesimama hapa tunazungumza, mimi Tanzania kiwanda, kiwanda changu mdomo, maisha yanaendelea. Yes, huwezi hata kuandika MC wa kimataifa, watu watakuja tu, maisha bado yapo. Amen, amen. Watu wa mipira chezeni mipira, timu kubwa ziwachague, wasonge mbele vijana. Msiwaache, kuna vipaji huko mitaani vikubwa mno, wachukueni, wasonge mbele. Nchi inawezekana kila kitu. Tanzania bila ushoga inawezekana. Bila madawa ya kulevya inawezekana. Tanzania bila mateso inawezekana. Tanzania bila umaskini inawezekana. Hii inawezekana chini ya kiongozi wetu Rais mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, alete suluhu juu ya nchi hii, na Waziri Mpango apange mipango. Majaliwa tutajaliwa tu. Amen.